كلما ناديت ياه قال يا عبدي أنا الله. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله كلمة المعتصمين ومقالة المتحرزين، وأعوذ بالله تعالى من جور الجائرين وكيد الحاسدين وبغي الظالمين، وأحمده فوق حمد الحامدين. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين Muhammadin وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. Ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Suratul Isra, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayat. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile na kumtakia rehma na amani bwana wetu mtukufu Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tumo mwanzoni kabisa mwa mwezi katika miezi mitukufu, nao ni mwezi wa Shaabani. Lakini mwezi wa Rajab uliotimia siku tatu zilizopita, mwishoni mwake hasa katika tarehe ya 27 ya mwezi huo wa Rajab, Waislamu kote duniani wamekuwa na utamaduni wa kuadhimisha siku ya Israi na Miiraji. Na kwa ada zetu ni kwamba tumekuwa tukisimuliwa hasa na viongozi wa dini katika misikiti yetu, hasa kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi, na ndipo iliposhushwa aya hii, aya ya kwanza ya Suratul Israi inayosema kwamba ametakasika ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye amempeleka mja wake usiku kutoka katika msikiti mtukufu taban wa Maka mpaka katika msikiti wa mbali ambao ni wa Baitul Maqdis kule Palestina. Msikiti wa Palestina alladhi barakna haula, ambao Mwenyezi Mungu anasema tumeubariki pembezoni mwake, linuriyahu min ayatina. Kwa nini akasafirishwa mtume usiku mmoja kutoka katika msikiti mtukufu wa Maka kwenda katika msikiti wa mbali wa Baitul Maqdis au Al-Muqaddas, ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaubariki, lakini akabariki na pembezoni mwake? Mungu anasema sababu linuriyahu min ayatina, ili tumuoneshe ishara zetu. Na maana ya ishara zetu ni vile vitambulisho vinavyoweza kututambulisha sisi, yani kumtambulisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Innahu huwa samiu albasir, hakika Mwenyezi Mungu ni msikivu ni muoni. Sasa aya hii ni moja katika vielelezo vya tukio lililotokea mwezi 27 wa Rajab, pamoja na ikhtilafu zilizomo baina ya Waislamu kwamba ni tarehe ngapi hasa mtume alipelekwa na Mwenyezi Mungu ndani ya usiku mmoja kutoka katika msikiti wa Maka kwenda katika msikiti wa Palestina wa Baitul Maqdis. Lakini ukienda katika Suratun Najmi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza kwamba Mtume pale alipofikia katika Baitul Maqdis, katika msikiti mtukufu wa Baitul Maqdis uliokuwa Palestina, hakukomea hapo tu, bali ilikuwa ile ni transit, ni kituo tu cha kuanza safari nyingine ya kupelekwa mpaka katika mbingu ya saba, mpaka katika Sidratul Muntaha, kama ambavyo Suratun Najmi inavyosimulia. Sasa matukio mawili haya ya safari za Mtume yalifanyika ndani ya usiku mmoja, na wala haukuwa usiku kamili, kwa sababu kilugha wanasema ishara ya aya hii ila al-Masjid al-Aqsa ni kwamba safari yake haikuchukua usiku kamili, bali ni sehemu katika usiku wa mwezi huo 27 wa Rajab. Na lengo la safari ya Mtume kutoka Maka kwenda Baitul Maqdis, kama tulivyosema, kuona alama za Mwenyezi Mungu, ishara zake, na safari ya Miiraji ya kutoka katika Baitul Maqdis kwenda mpaka katika Sidratul Muntaha, vile vile lengo lake lilikuwa ni hilo hilo, linuriyahu min ayatina, kama ilivyosomwa katika sura tulivyoelezea. Kwa hivyo malengo yalikuwa ni yale, na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratun Najmi aya 18 alisema laqad raa min ayati rabbihil kubra, kwa hakika aliona Bwana Mtume alipokwenda katika safari ya Miiraji katika ishara za Mola wake mlezi zilizokuwa kubwa. Kwa hivyo safari zote zililenga lengo moja, kumuongezea yakini Bwana Mtume, kumfanya Mtume sasa yale ya kusimuliwa ayaone kwa macho. Linuriyahu min ayatina laqad raa min ayati rabbihil kubra. Kwa hivyo sura zote hizi mbili zinaonyesha lengo lilikuwa la safari ya Mtume lilikuwa moja. Hii imekuwa ni ada kama tulivyosema, na ni muhimu sana, ni muhimu sana Waislamu wafahamu falsafa ya Israa na Miiraji. Na tunaposema falsafa ya kitu tunazungumza hikma, busara iliyokuwa nyuma ya tukio lenyewe. Na ili ufahamu vizuri kwamba hii Israa na Miiraji, hizi safari mbili za Mtume zilizofanyika, zili na hikma gani na falsafa gani, ni lazima ufahamu mazingira yaliyotokea kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa ali mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaamua kumsafirisha safari hii. Pamoja na kuwa kuna ikhtilafi baina ya maulamai kwamba ni mwaka gani hasa Mtume alisafirishwa safari hizi mbili, lakini imekubalika kwamba pamoja na ikhtilafu, safari hizi za Mtume zilitokea baada ya matukio fulani ya kihistoria. Matukio haya kwanza ilikuwa ni Mtume sallallahu alaihi wa ali na familia yake, Mtume na waumini, pindi walipotengwa na jamii ya Waarabu wa Makka, walipotengwa katika shamba la ami yake Abu Talib lilokuwa baina ya majabali mawili. Walitengwa kijamii na walitengwa kiuchumi kiasi miaka mitatu. Jamii ya Makka na viongozi wa Makka waliwahimiza watu wao kwamba wasinunue wala kuuza chochote kwa Mtume sallallahu alaihi wa ali na wale wote waliokuwa na Bwana Mtume, wasioe wala wasimuozeshe mtu wao kwa Mtume na wale waliokuwa na Bwana Mtume, na pasiwe na mawasiliano yoyote yale ya kijamii. Kwa hivyo ni dola lililoamua kutenga kikundi fulani katika jamii ili kukiadhibu kwa, lakini hakungiliano vile vile ya kiuchumi. Kwa hivyo maana yake ni kuwabana ili wafikie mahala wao wakitizama kwamba msimamo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa ali kusema kwamba miungu mnayoiabudu si miungu halali na kwamba anayefaa kuabudiwa na kupaswa kuabudiwa ni Mwenyezi Mungu peke yake, na kuleta mfumo mpya wa maisha, kukataza yaliyokuwa maovu na kuamrisha yaliyokuwa mema. Walimtizama Bwana Mtume kama mtu anayekuja kuangusha hadhi yao na kuwaondosha katika ile nafasi waliokuwa nao katika jamii, kwa sababu ule utamaduni wao ndio uliowapa nafasi katika jamii zao. Na kama mtume huyo amekuja kuuvunja ule utamaduni, maana yake ni kuivunja ile nafasi waliokuwa nayo katika jamii. Kwa hivyo walijitahidi sana kumshawishi Bwana Mtume sallallahu alaihi wa ali kwa kila namna, kwa mali, kwa kumwozesha mabinti wazuri wazuri, kwa kumpa cheo, na Mtume sallallahu alaihi wa ali akakataa. Na hatimaye walifikia mahala ya kutaka kufanya muafaka na Mtume, wakakubali kama makubaliano ya kisiasa kwamba tutamwabudu Mungu wako kwa mwaka mmoja na wewe umwabudu Mungu wetu kwa mwaka mmoja, basi tubadilishane. Na Mtume sallallahu alaihi wa ali kwa amri ya Mwenyezi Mungu akalikataa hilo. Tumia mabavu kuhakikisha kwamba Mtume sallallahu alaihi wa ali na wale wanaomwamini wataacha imani yao na kufata imani ya Kikureishi. Kwa hivyo hatua hii ilifanyika kwa malengo hayo. Miaka mitatu hali ilikuwa ngumu, walikula mpaka majani ya miti na wakadhoofu sana. Lakini hatima ya vile vikwazo vya kijamii na vya kiuchumi walivyowekewa, hatima yake vile vile mwishoni mwake Mtume alipata msiba mwingine. Yule ami yake Abu Talib aliyekuwa akimhami na aliyemlea tangu akiwa mdogo, alikabidhiwa na babu yake Mtume Abdul Muttalib. Huyu mzee Abu Talib akafa. Ulikuwa ni msiba mkubwa sana kwa Mtume. Kisha baada ya hapo kiasi mwezi mmoja au zaidi kidogo ya mwezi mmoja au chini kidogo ya mwezi mmoja, Bibi Khadija ambaye ni mke wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa ali, aliyetoka naye mbali kabla hata ya kupewa utume na aliyezaa naye watoto wengi, naye akafariki. Huyu ambaye Mtume kabla ya kumuoa, Mtume alikuwa ni meneja wa biashara zake, bali huyu ambaye amechangia kwa asilimia kubwa kwa mali yake kuhakikisha kwamba anausimamisha Uislamu. Bibi Khadija alayha salam naye akafa kipindi kifupi sana baada ya kufa ami yake Mtume sallallahu alayhi wa ali, aliyemhami Bwana Mtume asifikiwe na mikono ya Makureishi alipokufa. Kwa hivyo Mtume baada ya kupatwa na yote haya ya vikwazo vya kijamii na vya kiuchumi miaka mitatu, ya kufiwa na ami yake mwenye kumhami na mlezi wake Abu Talib, na kwa kipindi kifupi pia akafiwa na mkewe mpenzi aliyezaa naye aliyehami Uislamu Bibi Khadija. Basi mwaka ule amul huzni, ni mwaka wa huzuni, kwa sababu mambo yalipandana, mashaka ndani ya mashaka, tabu ndani ya tabu, kiasi kwamba Mtume sallallahu alaihi wa ali alizidi unyonge juu ya unyonge. Zaidi ya hapo, Mtume sallallahu alaihi wa ali akawa hana pa kukimbilia. Maamuzi yake yakawa ni kwenda katika mji wa Taif, ambapo ulikuwa ni mji mkubwa katika miji mikubwa, mji ambao umetajwa ndani ya Qur'an, Al-Qaryataini, ukikusudiwa mji wa Makka Na mji wa Taif, kwa sababu Taif vile vile ni katika miji iliyokuwa imestaarabika na imekuwa kwa viwango vya wakati. Na Mtume alikuwa na katika mji wa Taif, jamaa ambao ni asili yake ni nasabu yake. Alijaribu kutafuta mahala ambapo pengine angeweza kuishi kwa amani na utulivu zaidi na kueneza yale mafunzo mazuri ya Uislamu. Akaazimia kwenda katika mji wa Taif, na sote tunafahamu kwamba kihistoria hakupokelewa vizuri, bali alipigwa mawe, watoto walitumwa kumfanyia istihzai, wakamjeruhi Bwana Mtume. Akarejea katika mji wa Maka ili hali amekhibu, hakufikia maksadi yake. Kwa hivyo Waarabu wenyewe walifuruti ada yao, kwa maana ya kwamba kama wanavyosema Waswahili, walivuka ile mipaka ya ada na utamaduni wao. Hawakumkirimu mgeni, walimfurusha kwa mawe, akarudi katika mji wa Maka. Sasa baada ya mkusanyiko wa haya yote, ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamsafirisha Bwana Mtume safari mbili hizi. Kwa mukhtasari, safari hizi zilikuwa ni maliwazo za taslia, tasliyatur rasuli, zilikuwa za kumliwaza Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na masaib na mashaka yote yaliyompata kwa kipindi kile. Lakini Mtume, kuna nukta muhimu sana katika kufahamu falsafa na hikma ya safari yenyewe. Kuna nukta muhimu sana za kuzielewa. Aya ya Qur'ani katika Surat al-Isra'i, ambayo ni aya ya kwanza kama tulivyosema, imeanza kwa kusema Subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa as-sami'ul basir. Ametakasika, subhanalladhi, ametakasika aliyemchukua mja wake usiku mmoja kutoka msikiti mtukufu mpaka msikiti wa mbali. Msikiti wa mbali ni upi? Ni ule uliokuwa Palestina, Masjid al-Aqsa, msikiti wa mbali, Masjid Muqaddas uliotukuka, ambao tumevibariki vilivyomo au vilivyouzunguka msikiti huu, ili tumuoneshe baadhi ya aya zetu, baadhi ya ishara zetu. Hakika yeye ni msikivu sana, Mwenyezi Mungu ni muoni sana. Tukitizama aya hii tuna mambo mengi ya kuyajadili, lakini mambo muhimu ni asra biabdihi linuriyahu min ayatina, alimpeleka mja wake ili tumuoneshe katika ishara zetu, baadhi ya ishara zetu. Laqad raa min ayati rabbihi al-kubra, kwa hakika alipokwenda katika miiraji aliona katika ishara za Mola wake mlezi zilizokuwa kubwa, katika Suratul Najm. Sasa nini maana ya safari ya mtume? Kwa nini mtume afae kusafirishwa safari hiyo? Mungu anasema mtume hakusafiri kwa sifa ya utume eti kwa sababu ni mtume. Mtume amesafiri kutokana na sifa ya kuwa yeye ni abdu, ni mtumwa, ni mja wa Mwenyezi Mungu. Subhanalladhi asra biabdihi, subhanalladhi asra birasulihi, binabiyihi. Kwa hivyo utakatifu ni wake yeye aliyemsafirisha mja wake. Ile sifa ya kuwa mtume ni mja wa Mungu ndicho kibali kilichotumiwa na Mwenyezi Mungu kumpitisha mtume masafa yote yale kwa kipindi kifupi kile. Na hii ni darsa muhimu sana.
Kwa hivyo mtume kuwa ni mtume haikuwa ndio kibali kilichompeleka, bali kuwa ni mja, mtumwa. Na maana ya mja ni yule mnyenyekevu kwa Mola wake, kutokana na sifa ya kuwa ni mtumishi Mungu, anayemtumikia Mola wake, anayemnyenyekea Mola wake. Na hii ina maana kwamba kwa kadri ambavyo binadamu anakuwa ni mja wa Mungu, na kila anapomkaribia Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu humkaribisha na yeye zaidi. Sasa labda tufafanue zaidi kwa kwenda katika aya nyingine katika hii Suratul Israa. Waarabu katika mji wa Makka, mtume aliposema kwamba yeye ametumwa na Mungu, ni mtume wa Mwenyezi Mungu, hawakupokea lile kwa urahisi. Walimtaka waqalu lan nu'mina laka hatta tafjura lana min al-ardi yanbu'a au takuna laka jannatun min nakhilin wa 'inabin fatufajjira al-anhara khilalaha tafjira au tusqita as-samaa kama za'amta 'alayna kisafa au ta'tiya billahi wal malaikati qabila au yakuna laka baytun min zukhrufin au tarqa fi as-samai walan nu'mina liruqiyika hatta tunazzila alayna kitaban naqra'uhu qul subhana rabbi hal kuntu illa basharan rasula. Haya ni matakwa mengi waliomtaka mtume. Hatukuamini mpaka ububujishe katika ardhi hii maji, yatoke maji kisima kikubwa. Na nyinyi mnafahamu kwamba nchi ya Maka kwa wakati ule maji ni tatizo na ni jangwani. Tutolee maji katika ardhi hii, tutolee maji, sio uchimbe ulete mashine na vifaa, tutolee maji kwa muujiza, au angalau tukuone wewe katika jangwa hili una bustani lenye mitende na mizabibu na katikati kuna mito inayopita. Tibua mito ipite katikati, ndivyo aya zinavyosema. Au uhakikishe kwamba unaweza kuiangusha hii mbingu kama ulivyodai. Na mtume hakudai kwamba anaweza kulifanya hivyo, lakini akiwaambia kwamba Mungu anaweza kuwaadhibu. Au lete malaika uso kwa uso tuweze kuwajihiana, kuonana na malaika. Au angalau uwe na nyumba ya dhahabu tupu, au tarqa fi samai, au panda basi mbinguni. Lakini hata ukipanda mbinguni, walan nu'mina liruqiyika, hatutoamini kule kupaa kwako na kupanda kwako, hatta tunazila alaina kitaban naqra'uhu, mpaka utakaporejea uje basi na kitabu ambacho hukwenda nacho, uje nacho alafu tukisome. Haya matakwa yote wakiyataka kwa mtume, mtume alijibu vipi? Aliwaambia, subhana rabbi, ametakasika Mola wangu mlezi. Hal kuntu illa basharan rasul, je, mimi sikuwa ila binadamu tu wa kawaida, lakini ni mtume nilotumwa na Mwenyezi Mungu. Yani mimi sina uwezo zaidi ya uwezo wa kibinadamu. Uwezo wangu ni uwezo wa kama binadamu mwingine. Nikifanya nje ya uwezo wa kibinadamu ni lile ambalo Mwenyezi Mungu kalifanya kupitia kwangu. Hii ina maana gani? Ina maana kwamba safari ya mtume kwenda kutoka Maka kwenda mpaka Palestina, kisha kutoka pale kwenda mpaka mbingu ya saba, haikuwa safari ambayo imo ndani ya uwezo wa bwana mtume, bali ilikuwa ni safari ya kusafirishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana Mungu akaanza kwa neno ametakasika, ili mtu asishuku uwezekano wa hilo, kwa sababu ikiwa Mungu ametakasika na udhaifu wowote na ujinga wowote, anaweza kufanya lolote. Kwa hivyo ili tuweze kumtakasa Mwenyezi Mungu. Na wengine wamesema subhana hapa imeanza kwa namna hiyo ili mtu asiamini kwamba mtume alipokwenda huko alipokwenda, kwa sababu kinachoonekana ni kile chenye viwiliwili, chenye umbo, Kinaweza kuwa na structure, na kikisha kuwa na umbo kitahitajia kuwa eneo fulani maalumu, kinaweza kuwa katika eneo fulani, lakini kikiwa hakina umbile, hakina umbo, qul huwallahu ahad, yeye ni mpweke katika sifa zake zote, hawezi kuonekana kwa macho, kwa sababu kinachoonekana ni kile chenye umbo na umbile. Sasa ametakasika vile vile, ili pasijengwe taswira ya kwamba mtume alikwenda kukabiliana na Mungu wake, wakawajihiana, wakatizamana uso kwa uso. Kwa sababu Nabii Musa alayhi salam aliposema rabbi arini andhuru ilaik, nionyeshe, nataka nikuone, Mungu alimwambia innaka lan tarani, huwezi kuniona. Na ilikuwa hakuna haja ya Musa kusafiri mbingu saba ili amuone, pale pale alizungumza na Mungu. Na Mungu si wa kupanda na kushuka kama isemwavyo, kwa sababu umbo na kinahitajia kuwepo katika eneo maalum. Sasa Mtume sallallahu alaihi wa ali, kwa nini alipelekwa? Kwa sababu alikuwa ni mja, kwa maana ya neno mja. Na hapo tunapaswa tuelewe jambo fulani, kwamba binadamu ana pande kuu mbili. Kuna upande huu ambao unaweza ukauona physically, umbo lake, macho yake, viungo vyake vinavyoonekana vya ndani na vya nje. Huu ni upande wa kawaida wa binadamu, macho yake anayatizamia, zile common senses, alhawasil khamsa, anaweza kuvitumia katika maisha yake. Lakini huyu sio binadamu peke yake, kwa sababu hivi pia mnyama anavyo. Tena sio tu kwamba anavyo, wanyama wengi wanamshinda binadamu katika uwezo wa hivyo viungo. Kuna wanyama wanaona zaidi kuliko binadamu, bali wengine wanaona mpaka usiku. Binadamu hawezi kuona usiku katika giza. Kuna wanyama wanaonusa kuliko binadamu, na binadamu mara nyingine huwatumia hata kunusa ambavyo binadamu havisikii, havinusi. Kuna wanyama wana uwezo wa kusikia sauti za chini zaidi kuliko vile ambavyo binadamu anasikia. Kwa hivyo hivi viungo vya nje sivyo vinavyomfanya binadamu kuwa binadamu. Huu upande wa nje sio unaomfanya binadamu kuwa binadamu, kwa sababu hatofautiani na kingine kisichokuwa binadamu. Kuna wanyama wana maumbile makubwa kuliko binadamu na hao ni wengi. Alafu kuna aljanibul metafiziki kama wanavyosema, upande ambao hauonekani katika binadamu, uko beyond ya maumbile yake yanayoonekana. Huu upande upo kwa binadamu na ni upande ambao una components muhimu sana, na ndizo zinazomfanya binadamu kuwa binadamu. Kwa hivyo binadamu ana umbo lake ambaye ni kainuna, yeye ni bashar, lakini ana upande wa pili ambao ni soirura, insan. Binadamu ana hisia, ana akili, ana dhamiri, conscience, ana vitu ambavyo vinamjenga binadamu wa ndani na kujenga haiba yake ya ndani. Kwa hivyo haiba ya nje ya binadamu ni umbile lake, namna alivyovaa, ukubwa wa mwili wake, namna anavyoapia mbele ya watu, namna anavyotembea, namna anavyozungumza. Hivi hujenga haiba yake ya nje, kwa maana ya shakhsia yake, personality yake. Lakini kuna upande wa ndani ambao unajenga haiba pia binadamu, ambao ndio wa msingi zaidi, na huu ni upande wa ubinadamu wake, utu wake. Binadamu anapokosa ubinadamu hana tofauti yoyote ile na mnyama, bali anakuwa mbaya zaidi kuliko mnyama, kwa sababu tunaweza kusema kwamba kwa wakati huo anatumia akili yake matumizi mabaya. Ile akili ambayo amepewa kwa ajili ya kupanda daraja la ubinadamu anaitumia kushusha hadhi ya ubinadamu wake. Tunasema ni matumizi mabaya ya akili yake. Mtu anapotengeneza kombora la nyuklia Anahitajia kuwa na akili pevu sana. Lakini kombora la nyuklia linajenga au linabomoa? Lakini anapotumia nuclear energy kuzalisha umeme, watu wakaweza kuzalisha mali mbalimbali, bidhaa mbalimbali, wakarahisisha maisha yao, ametumia akili yake vizuri. Kwa hivyo si kila mmoja ana uwezo wa kuweza kufanya jambo lile na mchakato ule wa kuhakikisha kwamba inafikia mahali anatengeneza kombora la nyuklia. Inahitajia akili pevu. Mtu kutia virusi katika mawasiliano ya mitandao anahitajia kuwa na akili pevu, lakini anapofanya vile anatumia akili yake vibaya. Mtu kutumia vyombo vya mawasiliano, kutumia internet kufanya wizi, anahitajia awe mpevu kiakili, awe ana taaluma hiyo. Hayo ni matumizi mabaya ya akili. Sasa binadamu kauna anapokataa kuwa na ubinadamu, anajishusha daraja, anafikia hadi ya mnyama na mara nyingine kuwa mbaya zaidi kuliko mnyama. Na mara nyingi tunasema kwamba kwa mfano mambo ya homosexuality mnyama hafanyi, binadamu anafikia mahala ya kubuni maovu. Kwa hivyo maendeleo ya sayansi na teknolojia ya uovu na unyama, kuna watu ambao wanayatumia kwa ajili ya kumshusha binadamu na kujishusha wao wenyewe hadhi yao. Sasa Mtume alipotakiwa alete yale yote yaliyotajwa na Makureishi, alisema mimi si mwingine ila ni binadamu tu, labda tofauti ni mtume wa Mungu. Katika levo ya ubinadamu sote ni binadamu, lakini katika levo ya kwamba ni watoto wa Adam, hakuna mwenye manyoya, hakuna mwenye mkia. Lakini katika kufikia malengo ya ubinadamu aliyokusudia Mwenyezi Mungu, manake Mungu kakuumba alafu kakuwekea taratibu za maisha zitakazokupandisha daraja ukastahiki kuwa ni binadamu na wala si mnyama. Kwa hivyo umeumbwa ili uwe binadamu zaidi, usiwe mnyama, uwe na utu. Kwa hivyo kuwa mtu haitoshi, utakuwa mtu mkamilifu utakapokuwa na utu. Sasa orodha ya watu katika historia ambao walikuwa ni watu lakini hawana utu ni kubwa sana. Na orodha ya watu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaumba ni watu, lakini hawakutosheka tu kuwa ni watu, wakapigania kujenga utu na kulinda heshima waliopewa, ile sifa waliopewa ya utu, pia ni wengi, na hawa ni mitume wa Mwenyezi Mungu na wale waliowaandama. Kwa hivyo mitume wa Mwenyezi Mungu tunaowajua sisi hawezi kufanana na Kabili, mtoto wa Adam aliyemuua ndugu yake Habili. Alivuka mipaka ya utu na ubinadamu. Na mnyama anapomuua mnyama mwenzake ni kwa sababu ima ya kujihami au ni kitoweo. Lakini binadamu anamuua binadamu kwa ajili ya kumuua, yani asiendelee kuwepo tu. Hali nyama yake, hauzi kiungo chake, humuua mara nyingine kwa sababu ya kutaka kumuua. Hili halipatikani kwa wanyama. Sasa Kabili kamuua ndugu yake, na ndio binadamu wa kwanza kuua. Kabil, Firaun, Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi, Marwan ibn al-Hakam, Namrudi, Adolf Hitler, kina Saddam, kina Ariel Sharon, kina Ishaq Rabin, kina Joseph Stalin, Vladimir Lenin, Napoleon Bonaparte, kina Khan yule wa Mongolian Empire na wengine, orodha ndefu ya binadamu mmoja aliyeua maelfu kama si mamilioni ya binadamu wenzake. Sasa upande huu si kwamba umekuwa tasa, bado jamii ya kibinadamu itaendelea kuzalisha mafirauni, na kila zama ina firauni wake ambao watachafua maisha ya kijamii, ndisha daraja lao. Kila utakapokuwa mja wa Mungu, maana yake utatambua thamani ya binadamu wenzako na Mungu atakusogeza karibu. Na ndio maana tukasema cheo cha kunyanyuliwa mtume kusafiri safari ile ni kwa sababu ya kuwa ni mtumwa wa Mungu, kwa kadri ya utumwa wake. Mimi na wewe si mitume. Je, tunaweza kwenda safari hiyo zetu? Ndio pakasemwa as-salatu mi'rajul mu'min, swala Ni miraji ya mu'min. Swala inamsafirisha mu'min mpaka kwa Mungu. Kweli mtume kaenda kwa roho yake na kwa mwili wake, lakini mlango wa binadamu kwenda kwa roho yake uko wazi. Unataka kusafiri safari ya mtume? Kumbatia yale ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu maana ya kumwabudu Mwenyezi Mungu ni kwa ajili ya Mungu. Ukizungumza misingi ya Kiislamu ya kwamba binadamu ana mahitajio ya msingi, Abraham Maslow ameeleza mahitajio, basic needs za human being, binadamu. Katika mahitajio ya msingi ya binadamu ni love, kupenda. Kupenda, kupenda na kupendwa. Anahitajia hilo. Lakini mapenzi ya kweli yanaanzia wapi? Walladhina amanu ashaddu hubban lillah. Kwanza yanaanzia katika kumpenda Mungu. Ukishampenda Mungu utapenda viumbe vya Mwenyezi Mungu, utaishi na binadamu wenzako maisha mazuri. Sasa ikiwa wewe ni mja wa Mungu, utasafiri kwa roho yako, katika swala yako, katika vitendo vyako, katika maisha yako. Mungu atakuwa na wewe. Utakuwa umefika katika Sidratul Muntaha, utakuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa lugha nyingine, utakuwa umepanda daraja ya kibinadamu, umeacha yale ambayo yanashusha hadhi yako kama binadamu, na umesafiri na kuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Safari japo si ya kimwili, kwa sababu unafaa kuitwa ni abdu, ni mja. Subhanalladhi asra biabdihi. Kwa kadri utakavyokuwa ni abdun, kama alivyosema Nabii Isa alayhi salam, ana abdullahi. Yeye anaji identify, anajitambulisha kwamba yeye ni Abdullah, yeye ni mja. Na ndivyo tunavyoamini kwamba Mwenyezi Mungu kampaza Nabii Isa. Nabii Isa amepaa, kasafiri kwenda kwa Mungu, lakini kwa sababu ni mja wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hii safari haijafungwa, bado tiketi zinauzwa, safari ipo. Wakati wote unataka kusafiri wewe kwenda kwa Mungu unaweza. Tofauti yako na mtume ni kwamba alisafiri yeye kwa mwili na alisafiri vile vile kwa roho yake, na wewe unaweza ukasafiri kwa roho yako kwenda kwa Mwenyezi Mungu. Lakini kubwa jingine tunalojifunza, ndio maana tukasema mwanzoni kwamba ukitaka kujua hikma na falsafa ya safari ya mtume lazima ufahamu mazingira yaliyotokea, matukio yaliyotokea na mazingira ya mtume kusafirishwa. Ni yale matatizo aliyoyapata mpaka mwaka ule ukaitwa ni mwaka wa huzuni, katengwa na jamii, kawekewa vikwazo vya kijamii na vya kiuchumi, kafa ammi yake Abu Talib, muda mfupi sana kafa mkewe, muda mfupi sana kaenda Taif, kapigwa, hakupokelewa. Hii maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba hii dunia ambayo ina changamoto na matatizo mengi, njia muafaka ya kuepuka matatizo haya ya kijamii yanayomsibu binadamu hana namna ya kuyakimbia, njia muafaka ni kuwa abdu, kuwa mtumwa wa Mungu. Kumsogelea Mungu kutapooza kama si kuondosha matatizo yanayomsibu binadamu. Kwa hivyo kama binadamu anataka maliwazo, faraja kutokana na matatizo yanayomsibu, asafiri kwenda kwa Mungu, asafiri kwa roho yake, aongeze ibada zake, awe karibu zaidi na Mwenyezi Mungu, akithirishe kumtaja Mwenyezi Mungu, amuone Mwenyezi Mungu katika maisha yake ya kila siku, atakuwa amesafiri kwenda kwa Mungu. Hiyo safari itamliwaza kama ilivyomliwaza Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akatulia tuli. Yale matatizo hayakumtia kisukari, hayakumtia presha, hayakumtia maradhi yoyote yale katika maradhi ambayo yamekithiri katika zama zetu kutokana na matatizo. Kwa hivyo una nafasi wewe ya kupata faraja na utulivu na yale yote yanakusibu ya rangi yoyote ile, kama utafanya safari ya kwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kama ambavyo Mtume alipopatwa na matatizo yale yote, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimsogeza karibu yake na akasafiri kuwa karibu na Mwenyezi Mungu, akasahau yale yote yalomsibu kwa sababu anaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pembezoni mwake. Muda wetu si muafaka sana, lakini ningependa kusema kwamba Israi na Miiraji zina hikma kubwa. Tujitahidi kila siku kuona aya katika aya za Mwenyezi Mungu. Safari zetu za kila siku kuelekea kwa Mwenyezi Mungu zitatufanya tuione mvua inaonyesha si mvua ya kawaida, ni aya min ayati, ni moja katika ishara za kumtambua Mungu. Tuone chochote kinachotokea katika maisha yetu ya kila siku tunachokumbana nacho, kuwepo na virusi mbalimbali vinasababisha maradhi, kuwepo na balaa mbalimbali zinazotokea, kutokea neema mbalimbali tunazozipata, riziki za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maisha tunayoyaishi katika mambo ambayo hatuyatarajii, kupewa riziki, kupokonywa riziki, kuwa tajiri, kuwa maskini. Tuwe tunaona aya za Mungu, bali Mungu anasema wa fi anfusikum afala tubsirun, na hata katika nafsi zenu, je, hamuoni? Uone maumbile yako yalivyokuwa, jicho lako linavyofanya kazi, ni zile kope zinavyofanya kazi, ulimi unavyofanya kazi, kinywa na koo namna vinavyotoa sauti, sikio namna linavyofanya kazi na kubalance hata mwendo wa binadamu, moyo vile unavyofanya kazi, seli za binadamu, ubongo wa binadamu. Wa fi anfusikum, tuwe tunaona ishara za Mungu. Ukiwa kila mara unamuona Mungu katika viungo vyako, unamuona Mungu katika mazingira yanayokuzunguka, unamuona Mungu katika viumbe vyake visivyokuwa binadamu. Miti inatoa hewa ya oksijeni, tunatoa hewa chafu, tunabadilishana, maisha yanaendelea. Tumuone Mungu, yani tuvae miwani nyingine ya kuona ishara za Mungu katika maisha yetu ya kila siku. Linuriyahu min ayatina, tutakuwa sasa tumevaa miwani ya waja wa Mwenyezi Mungu. Hatulichukulii kila jambo kwamba ni la kawaida, bali kila jambo tunaliona kwa rangi ya miwani tulovaa. Safari yetu itakuwa fupi sana ya kumfikia Mungu, na kadri kwa kadri tutakavyomfikia matatizo yatapungua uzito na faraja itapatikana katika maisha. Kile kinachoitwa happiness, saada, faraja tutakipata, ambacho ndio lengo la binadamu yoyote duniani, anayekusanya mali, anayetafuta mke mzuri, anayetafuta nyumba nzuri, anayetafuta cheo kikubwa, anayetafuta elimu kubwa, anayepigania nafasi yoyote ile katika jamii. Kikubwa anachokitaka nini? Happiness, saada. Sasa hizo zote ni njia ndefu. Shortcut ni hii ya kumsogelea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waalimu wadhannu an la maljaa min Allahi illa ilayhi, na wakatambua fika waumini wakawa na yaqini, wadhannu an la maljaa min Allahi illa, kwamba hakuna wa kumkimbilia wala hakuna pa kukimbilia ila kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pale ndipo kuna faraja na utulivu wa nafsi ya binadamu. Nasalullah al-auna wat-tawfiqa lima yuhibbuhu wa yardah, innahu waliyyu at-tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.
إذا ما قال لي ربي أما استحييت تعصيني وتخفي الذنب عن خلقي وبالعصيان تأتيني، فكيف أجيب يا ويحي؟